Hello.
Yes, hello.
Hello.
Habari ya leo dadi?
Nzuri.
Ni Nzulano Kumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Ulitutumia SMS kwenye Sizikwi Nayo.
Nilituma.
Sasa leo ni zamu yako ufunguke.
Mwanzo kwema?
Niko kwema kabisa.
Alright. Shida yako ni gani dadi?
Kuna msichana mwenye tulipatana naye. Yo, nilikuwa form 4 that time.
Wewe ulikuwa form 4.
So kuna hiyo contest ya kwenda kufanya exam kwa shule zingine.
Yes, yes.
Oh, yeye pia alikuwa shule. Alikuwa class gani ama form gani?
Pia alikuwa form 4 pia.
Aha. So mkaenda kwa contest?
Tukaenda kwa contest, mimi nilikuwa nasoma day school, tukaenda national school.
Yeah. Yeah.
Kufika huko tukafanya, tulikuwa tumeenda subject ya ilikuwa chemistry na math.
So kwa kifupi ni kwamba mapenzi yenu yalianzia kwenye context.
Mi sikuwa namjua, lakini kwa kifupi mapenzi yetu ilianzia kwa contest. Akaniambia tu tafadhali niachie namba yako. Mi nikaambia sina simu, nikaachia namba ya mzazi yangu.
Ulimpa namba ya mzazi.
Akaniambia tu nitakupigia.
So akapiga simu kweli?
Alinipigia simu.
So kwa kifupi ni kwamba haya mapenzi yenu yamekuwepo kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Ni 6 years hivi.
6 years. Na ndani ya hii miaka 6 hamjaoana rasmi?
Bado yeye ako shule, yeye bado anasoma pia.
Oh, yeye pia anasoma. Anasoma yuko college.
Ako university.
Na wewe?
Na wewe?
Pia mimi nilijoin but hatuko the same school.
Oh, you're in different universities.
But mimi yeye alijoin mbele yangu juu mimi tunatoka familia yenye maskini kabisa.
Oh, kwenu hamjiwezi.
So nilikuwa na hustle hivi, mimi nikaacha mwaka moja tena ni hustle kwanza.
So shida iko wapi dadi?
Shida ni
Yeah.
huyu msichana enyewe, huyu msichana alinipenda kweli.
Alikupenda, amekupenda mapenzi ya ukweli kabisa.
Lakini Au kweli kwa asili huwa ananisaidia hata vile niliingia university kuna pesa alinitumanisha alinisaidia kwa kifupi.
Alikuwa anakupatia pesa za nini?
Niliambia niko na pesa lakini hii pesa haitoshi niingie campus.
Haitoshi. Yeah. So this lady alichangia wakati wewe una join campus that is.
Alichangia most of the time alichangia.
Kuna pesa fulani alikutumia ukaongeza na zile ulizokuwa nazo ukajiunga na chuo kikuu. Na alikuwa anafanya haya yote out of love.
Alinisaidia.
So this lady genuinely loves you.
Yeah.
But do you love her? Kwa sababu wewe umesema she loves me. Do you love her?
Yeah, ninampenda.
Now wewe uko mwaka gani chuo kikuu dadi?
Niko third year.
Uko third year na huu dada ako mwaka gani?
Ako fourth year.
Ako fourth year.
Course tulifanya na yeye form 4, yeye akaenda campus, mimi nikaacha kwanza nikahustle.
Alright, swali ni wazazi wako na wazazi wake wanajua mko kwenye mahusiano?
Kwanza wazazi wangu kwanza hawajui hata.
Wazazi hawajui.
Wazazi wa huyu msichana wanajua tuna date na huyu msichana wake huyu.
Oh, wazazi wake wanajua lakini wazazi wako ndo hawajui.
Hawajui kabisa.
Labda ni kwa sababu gani wazazi wako hujawaambia?
Kwanza nilihofia kwamba mi sikuambia cause unajua hata vile mimi nilijoin campus hata wako wanajua mimi nisha join cause nilitafuta kazi hiyo mwaka moja nikajiendea.
So kwa kifupi unasema kwamba wazazi wako hawajui uko kwenye mahusiano.
Hawajui kabisa.
Lakini si umesema alikupigia simu kupitia namba ya mzazi?
Mzazi wangu alikuwa na line mbili, so nikachukua line yake kutumia.
Yeah.
Ama alipokupigia simu huo wakati haikuwa inakaa obviously mambo ya mapenzi?
Hapana.
Na kwa nini hujawahi zungumzia hii relationship na wazazi wako? 6 years.
Nilihofia.
Ulihofia nini labda?
Nilihofia kana kwamba huenda italeta maneno cause najua mzazi papake msijana najua ni mkali sana.
Sasa bro, katika ujumbe wako umetuambia kwamba huyu msichana ametishia kujiua kama wazazi wake hawatakubali muoane, sio?
Nikuulize, unataja mambo ya kuoana na nyote mko chuo kikuu. Wewe uko third year, yeye yuko fourth year. Kwani ulipropose marriage? Ama marriage imeingiaje hapa mpaka wazazi wake wamejua?
Babake alifuatilia cause alifuatilia, sijui alijua aje cause alitumanisha hata polisi wanishike mimi.
Oh, babake amejua kwamba mko katika relationship na relationship yenu iko serious.
Na anasema ati achana na Achana na huyo mfulana ati anatoka familia yenye maskini sana.
So babake anataka mwachane kwa sababu familia unakotoka ni maskini. Na msichana yeye anasema anakupenda.
Msichana anasema ananipenda. Hata alimwambia babake ukijaribu kututenganisha na mimi, ati yeye atajiua tu.
Yeah.
Mimi sasa nikashindwa imefikaje huku.
Na babake alisemaje wakati alipotishia?
Alitumanisha polisi wanishike mimi tupatane kotini.
Mm.
Leo nilikuwa kwanza jela, huyu msichana ni mwenye alikuwa wa kwanza kufika.
Ulishikwa kabisa ukapelekwa mpaka gerezani. Na huyu msichana alikuja kukutembelea.
Alinitembelea hiyo usiku.
Na ukapandishwa kizimbani kotini kabisa ukashtakiwa. Na kosa ambalo ulishtakiwa nalo lilikuwa ni gani?
Sijui Walinisingizia tu ati namsumbua msichana.
Unafanya harassment.
Lakini msichana
Huyu msichana ako na miaka mingapi?
Ako na 22.
Na wewe?
24.
So mahakamani msichana alijitokeza kama shahidi.
Akasema mimi sijalazimisha kumpenda, mimi ndio nilimpenda. Sasa akasema hii mambo yote ni papangu anafanya tu, anataka kututenganisha sisi.
Na hivyo ndio uliachiliwa. We?
So wewe kwa upande wako ungependa kumwoa huyu msichana eventually?
Kwa upande wangu ningempenda kumwoa cause huwa ananisaidia hata mimi most of the time.
Anakusaidia financially.
So do you want to marry her because she helps you financially ama ni kwa sababu wewe tu unampenda genuinely?
Ni ile tu nampenda, tena alinisaidia cause hata singejoin hata campus. Mimi nilikuwa nimeacha tu.
Mm.
Hadi aliniambia sijui alinifungulia cyber tena ati ujisaidie na hiyo baadaye.
So you have a cyber right now?
Sasa as we speak right now, mahusiano yako na huyu msichana yako vipi? Bado mnazungumza, bado mnapendana lakini?
Tunazungumza na hata leo alikuwa amenipigia simu.
Mm. Lakini babake amemwambia msioane kwa sababu wewe unatoka familia maskini.
Alimwambia.
Na wao familia yao ni tajiri eh?
Babake ni waziri fulani wa serikali.
Serikali ya county. Baba ni waziri katika serikali ya county. Kwa hivyo anaona wewe ni maskini, ufai kumuoa bintiye.
Alisema hivyo.
Ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidie vipi leo?
Ndani kuna sasa mimi niko kwenye dilema juu huyu msichana anataka nimuoe, alafu papake ananitishia ati atatishia msichana ati usimuoe. Sasa nahofia kwamba huyu msichana akijiua sasa lawama itakuwa yangu. Ama
Is the lady that serious kwamba msipoana anajiua? Ako very serious.
Ako very serious.
Na is the father aware kwamba ametoa vitisho tayari? We? Now, have you shared this with your parents?
No.
Wow. Sasa hilo ndo linakutatiza ndani ya Sizikwi Nayo.
Inanisumbua sana.
Ujui ufanyeje, uachane na yeye ili uwe kwenye amani yako ama muendelee kwenye mahusiano?
Hata nikiachana naye sasa itakuwa ni shida cause najua sasa yeye ndiye anachangia pakubwa sana. Hata kila alinifungulia cyber then nilikuwa najisaidia kwa hiyo pesa hata kulipa rent.
So unaona ukiachana na yeye hizi pesa hutapata.
Naona sitapata na nitaacha tu cause.
So bro, nikuulize, this is brother to brother, eh? Do you love this lady or you love what you are getting from her?
Not, I really love, not because I'm getting what he's giving me, no.
Eh.
Nampenda yeye hata sana hivi.
Kwa mwezi anakutumia kama pesa ngapi averagely?
Ile ni ile yenye alinitumanisha tu yenye niingie tu campus, lakini hakunitumia, aliniambia ni heri nikufungulia cyber then hiyo pesa yenye unapata ujisaidie nayo.
It's okay brother. Shukran sana kwa kukuja ndani ya Sizikwi, na bila shaka msikilizaji atakushauri na hata sisi tutakupa maoni yetu.
Asante.
Lakini by the end of the day maamuzi ya mwisho ni wewe utayafanya. Sawa daddy?
Asante.
Wish you all the best in your studies, eh?
Thank you.
Sizikwi Nayo.